Mtazamaji wa Mtitu Media, hii ni Mtitu Media, msitu wa burudani, rangi ya kijani. Upo na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Davisha. Tumefika maeneo ya, tupo huku maeneo ya Mivumoni, tumekuja kupata habari. Tumekuta kuna watu wengi wamekusanyika, tunataka tujue hapa kuna habari gani. Kuwa na mimi, endelea kuwa na mimi, usitoke Mtitu Media. Leo tumekutana na Tatiana tena maeneo ya Mivumoni. Tatiana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Mimi nipo poa, sijui wewe.
Rafiki yangu upoi, mara tukukute huku mara huku mara.
Hamna, si unajua mwanamke kuchakalika, alafu ndo kama hivyo ni vikundi. Yaani leo umenikuta kwenye sehemu ya vikundi, yaani familia.
Okay, sasa Tatiana, watazamaji wa Mtitu Media wanataka kujua kwa sababu tunapita pita mara ghafla tunaona Tatiana, tunasema hebu tumsogezee kamera pale pale. Hapa kuna nini Tatiana?
Hapa tumekuja kama familia. Sisi tuna kikundi chetu cha shule, tumejikusanya kama watu wawili watatu, yani kila unajua dawa kubwa, wengine wanaenda mikoani, wanaenda hivi, tushakuwa kubwa. Tumejikusanya tukawa tuna kikundi chetu. Sasa wanafunzi wenzetu ambao tulisoma nao shule ya msingi, ambayo mmoja kidogo mwenzetu ameenda mbele za haki, leo tumekuja kumuona mama yake, kwa sababu huyo mtu aliyofariki mama yake alikuwa kama tegemezi lake. Sasa huwa tunakaa kama mwezi mmoja, tunaenda tena kumuona mama. Umeelewa? Chochote tulichokuwa nacho tunampa, tunapika, tunafanya kama hivi ulivyoona, tumepika, tumefanyaje, na kidogo tunachokuwa nacho tunampa, tunaondoka, ili asibaki na ile uchungu. Umeona, asibaki da mwanangu angekuwepo hivyo. Tunafanya kama mwanae hajapotea na bado yupo, yaani ajione mwanae bado yupo anaishi.
Hai bwana mtazamaji wa Mtitu Media, kumbe hatujakosea kumsogelea Tatiana. Hii ni kwa watu wachache sana, inatokea maeneo machache sana bwana. Tatiana, umesema kwamba kulikuwa kuna tatizo la msiba, mama alifiwa. Huyu binti alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Levina Swai.
Okay, maana yake mlikuwa mmesoma naye darasa moja.
Tumesoma naye darasa moja kuanzia shule darasa la kwanza, umeelewa, mpaka tunamaliza shule.
Na vitu kama hivi huwa mnafanya mara nyingi tofauti tofauti, au ni kwa mama tu?
Sisi sio kwa mama, sehemu yoyote itapotokea tatizo, sisi hatupo kwenye matatizo tu, hatujabezi kwenye matatizo. Sisi tunaweza kutokea matatizo, ikatokea furaha, tukaona labda hapa katikati tumekaa tu, jamani, jamani, leo tujichangeni hela tujitoe hata out. Yaani sisi ndio tupo hivyo. Yaani sisi ni muda wote tunapenda happy, tunapenda yani amani. Muda wote tunapenda kuwa hivyo. Kama ikitokea tatizo tunashikamana, jamani kuna moja mbili tatu limetokea. Tunafanya vipi? Hapa tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio tupo hivyo. Yaani sisi hatufanyi tu kusema eti kwa ajili rafiki yetu amefariki, no. Kuna wazazi. Yaani kila kitu tunafanya.
Bwana mtazamaji wa Mtitu Media, tunatakiwa tujifunze kitu. Tunaona bwana kina Tatiana wameacha biashara zao, wameacha kazi zao kwa ajili ya kumuonesha moyo wa upendo mama ambaye alifiwa na binti yake ambayo walikuwa wamesoma naye darasa moja. Hii ni nzuri sana, hata sisi tunatakiwa tujifunze, watazamaji wa Mtitu Media, kwamba inapotokea matatizo tunabidi tushikamane, tuungane mkono ili kufarijiana. Sasa tulikuwa tunaenda sehemu nyingine, lakini Mtitu Media leo inaweka kambi hapa hapa, yaani hapa hatuondoki kwa sababu tumekuta kuna jambo zuri. Usiondoke, endelea kufuatilia Mtitu Media. Upo na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg. Kama kawaida yetu tunakupa burudani na burudani tunayokupa wewe ukifurahi, sisi ni amani yetu. Tunawapenda sana.
Hello, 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 leo mtazamaji wangu leo wa Mtitu Media, leo tupo pande za Mivumoni huku Madale mwisho, sio ni Mivumoni. Tumekuja, kuna watu, familia, wapenzi waliosoma wote wamekuja kumwangalia mama yao kipenzi, ambayo rafiki yao kipenzi alioenda mbele za haki. Basi dada yangu, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Winifrida Julius. Tumekuja kwa mama yetu kumfariji mama yetu kipenzi, amepotelewa, amefiwa na mtoto wake mwaka huu mwezi wa pili. Mtoto wake ni mwanafunzi mwenzetu, tumesoma naye toka rasa, tumemaliza naye shule ya msingi. Alipata ajali akiwa kazini, kwa hiyo amekuwa kama mama yetu, ni mtu wetu wa muhimu sana, tunampenda sana kwa Sababu huyo mtoto alikuwa ni kama kipenzi chake, ni msaidizi wake. Tumekuja kumuona mama yetu kumfariji siku ya leo, ajikumbuke kuwa bado ana watoto, hajapoteza watoto bado, anao wengine ambao tunampenda na tunamjali pia.
Alifia wapi huyo mwenzenu? Alikuwa anaumwa ama alifanyaje fanyaje? Yaani nataka tupate kisa, samahani, lakini najua tutakuwa tunakukwaza kwa kuuliza, ila sisi ni kazi yetu, inanibidi tufanye hivi ili watu wengine wajue.
Oh, kwa sababu sisi tulikuwa tukai naye hapa, alikuwa anafanya kazi nje ya mkoani. Kwa hiyo alipata ajali akiwa kazini kwake, ndio tukapewa sisi taarifa hivyo, na uongozi wa huko kazini kwake walituambia kuwa amepata ajali, alikuwa katika mambo ya kazi tena.
Poleni sana, poleni sana kama Mtitu Media tunawapa pole sana za dhati, poleni sana.
Shapoa.
Sasa hii kikundi chenu au mmejikutana, unajua ni wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka leo, unajua ni mbali. Mli organize vipi yani?
Yaani siku zote unaambiwa upendo wa kweli huwa hauishi. Alafu sisi hili group letu toka tumesoma tumekuwa ni watu ambao tunapendana, tunasaidiana.
Samani kidogo, samani kidogo. Mlimaliza darasa saba mwaka gani?
Tulimaliza 2011 tulivyotawanyika, kila mtu akawa yuko busy na maisha yake, lakini bado still tukawa tunakumbukana, tunapeana support misiba, tunasaidiana kwenye mambo ya sherehe, matatizo hivyo.
Du, umesikia watazamaji? Yani kama leo mmekuja kufanyaje yani? Leo
Tumekuja kumfariji mama yetu kipenzi, mama wa rafiki yetu kipenzi Revina.
hongera sana. Ila tulikuwa nataka kujua marehemu alikuwa mtu aina gani? Alikuwa mkali, alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu wa design gani marehemu? Sasa samahani. Pole sana.
Marehemu ni mtu ambaye kwanza ninampenda sana, tunampenda kwa pamoja, tunamheshimu sana. Huko Mungu aliko amweke katika safari nzuri yake, apumzike kwa amani, ila akae akijua kwa tunampenda na amemwacha mama katika mikono salama.
Haya, naomba basi.
Marehemu ni mtu ambaye labda tu nizungumzie, ni mtu ambaye ulikuwa ukikutana naye. Nakumbuka last time nilikutana naye kama miaka 3 nyuma, ilikuwa ni usiku mkesha wa mwaka mpya. Mimi si unajua tena mambo ya pombe, nimeelewa. Alikuwa anafanya kazi sheri moja hivi hapo chini. Nimeelewa, lakini marehemu mimi alinikumbuka, aliniita Frida, nikamwambia mbona sikukumbuki? Akaanza mimi Levina bwana. Huwezi kuamini nilikuwa nimeelewa, lakini nikamkumbuka. Kwa hiyo marehemu ni mtu ambaye yule ambaye alikuwa ajisikii, yaani hata kama ujifanye hujamuona atakusalimia.
Yaani hapiti watu.
Iko hivyo. Yaani hata nilijisikia vibaya, yaani sijui kwa nini vizuri waga vidumu, ila Mungu ana sababu yake na Mungu ana makusudi yake.
Sasa hujanijibu ile swali langu, leo mlikuja kufanya nini kwa mama?
Kwa mama tumekuja kumpa kama nilivyoongea, mama yetu alikuwa na mtoto yule ambaye ni kama msaidizi wake, anamsaidia katika vitu mbalimbali. Yaani ni kama tegemezi, alikuwa tegemezi. Yeye alikuwa akifanya kazi kwa bidii ili amsaidie mama yake. Kwa hiyo ile tumekuja kumfariji mama asijione kama amepoteza mtoto, akajiona kama hana tena watoto. Watoto wengine anao, na tunampenda sana mama yetu kama tulivyokuwa tunampenda leo.
Haya, unawashauri nini wanafunzi wengine au watu wengine? Kikundi chenu kina faida gani? Kina hasara gani? Na unawashauri nini watazamaji wa Mtitu Media?
Mimi cha kusema labda tu tupendane, tuishi kwa upendo. Hivyo tu. Kikundi chetu hakina hasara, mpaka dakika hii sijaona hasara zozote zaidi ya faida tu, kwa sababu kama ndio hivi tumekuja tumejumuika na mama yetu, hiyo ni faida pia. Tumekuja kumfariji mama, hatujamwacha mpweke, yani na yeye ajione kama yuko na watoto wengine.
Bwana, asanteni sana kwa kuangalia kipindi chetu Mtitu Media. Tunashukuru sana.
Mtitu Media.